Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa hiyo nimekuwa mwenyekiti wa EAPCCO kwa miaka miwili, kwa maana 2019 na 20. Kwa hiyo na ni mzunguko wa mwaka mmoja mmoja. Niliongezewa mwaka mmoja zaidi kwa sababu ya COVID-19, ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo nimemkabidhi hiyo tarehe 14 na Mheshimiwa Waziri pia alikabidhi hiyo tarehe 15. Lakini pia baada ya kuwa tumemkabidhi mwenyekiti, nilieleza mafanikio makubwa ambayo tumeyafanya kwa miaka miwili. Lakini fanikio kubwa ambalo tumelifanya hasa kwa Tanzania ni kwamba chuo chetu cha madini cha Mwanza, wakuu wa majeshi ya polisi wote tumekubaliana kwamba kile chuo kiwe ni senta yetu kwa ajili ya kufundishia mambo yote ya baharini. Kwa hiyo tutapata misaada kutoka nje. UNDC wameahidi kujenga kile kituo kuhakikisha kwamba nchi zote 14 zitakuwa zinafanya kuja kufanya mafunzo pale kwenye kile kituo. Lakini jambo lingine ambalo kumekuwa na mafanikio kubwa, tumefanya operation nyingi sana ambazo zimefanikiwa kukamata watuhumiwa wengi, mali mbalimbali, magari ya wizi mengi. Lakini mafanikio mengine tumeweza kuunganisha kufanya kusaini makubaliano pia na CAPCCO. CAPCCO nao ni shirikisho la majeshi ya polisi, kwa maana kuna nchi 8. Kwa mfano utachukua Congo Brazzaville, utachukua Togo, utachukua Guinea, zile nchi 8 nazo zina ushirika wao unaitwa CAPCCO. Kwa hiyo tumesaini mkataba wa pamoja kufanya kazi pamoja, tunasema memorandum of understanding kati yetu sisi EAPCCO na wao katika jambo kubwa la mafunzo ya pamoja, upelelezi wa pamoja, operation za pamoja. Na unajua silaha nyingi kwa kweli zinatoka maeneo yale, zile nchi hazijatulia sana. Kwa hiyo hilo tumekubaliana, tutaanza mara moja kufanya operation za pamoja. Kwa hiyo kimsingi ni mambo mengi sana tumefanikiwa, lakini kubwa zaidi ni kuona kwamba hiki chuo chetu cha Mwanza sasa kitajengwa, kitakuwa cha kimataifa kwa ajili ya kufundisha watu wetu masuala yanayohusu mambo ya malini. Hatuna changamoto kwa sababu haya makosa ya ugaidi, makosa ya kusafirisha binadamu, makosa ya kusafirisha binadamu haramu, haya makosa madawa ya kulevya, wanasema makosa yanayovuka mipaka. Haya ni makosa yapo, na kwa sababu tunashirikiana na polisi ya kimataifa Interpol, tunashirikiana nao, lakini na sisi wakuu wa polisi hizo nchi 14 tunashirikiana nao, tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Kila mtu anayejaribu tunampata. Tukimpata tunampeleka kwenye panapohusika mahakamani. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania wajue jeshi lao la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunajitahidi sana. Na kama tusingekuwa tunajitahidi sana, nafikiri huko nyuma walikuwa waliwahi kuona. Unapoona vituo vya polisi vinatekwa, askari wanauawa, mabenki yanatekwa, askari wanauawa, wananchi wanauawa, wasi wasiseme kwamba ile ilikuwa ni mchezo wa namna gani. Unajua kunafika mahala lazima tuseme ukweli. Ni lazima Watanzania wafike mahala wajue ukweli wa jambo. Maana yake hatuko kisiwa ambacho ni kina amani siku zote, sio? Kwa hiyo lazima tujue hili tatizo lipo dunia nzima. Hao waliokimbilia kwenda Mozambiki, kwani walikuwa wanacheza hapa Tanzania? Kuna Mtanzania ambaye hajui? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hili tatizo lipo, lazima tukubaliane, tukabiliane nalo. Lakini kikubwa zaidi ni lazima tushirikiane. Kama nilivyosema kwamba lazima tushirikiane. Ukiona jambo ambalo sio la kawaida kwa kijana wako, tupeane taarifa. Ukiona jambo ambalo mtu anatia mashaka, tupe taarifa, kwa sababu usalama ni wa kwetu wote. Ukitegemea tu polisi wenyewe na vyombo vingine vya ulinzi, hatuwezi kumaliza haya mambo. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano. Na nyinyi waandishi wa habari, kukisha kuwa na songo mbingo hapa, hata nyinyi habari hamtaandika. Kukisha kuwa na balaa hapa, hata mwanasiasa hatasema. Kukisha kuwa na balaa hapa, hata kiongozi wa dini hutamuona. Kila mtu atakimbia kwenda kujificha mahala kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo usalama wetu ni wetu wote. Kwa hiyo lazima wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapambana na hawa ambao wanakengeuka. Maanake hawa ni wachache na sisi tuko wengi. Na niwahakikishie Watanzania kwamba tutashinda tu, kwa sababu tulishazoea hii kazi na tumeajiriwa kwa hii kazi na tutakwenda. Anayejiingiza kwenye matatizo atapata matatizo. Huwa anasema hiyo lugha. Anapoingia kwa anaamua kuingia kwenye matatizo atapata matatizo kwa mujibu wa sheria.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.